Si umesikia Yesu alikuwa anamuomba Mungu?
Ndiyo, alikuwa anamuomba Mungu.
Wangapi?
Wangapi? Mmoja.
Mmoja. Naona mchukulie Yesu kama kuna watu wanasema Yesu ni Mungu wa Kristo.
Sio kweli.
Wewe uamini?
Mimi siamini.
Basi wewe ha?
Yesu ni mtume. Yesu ni mtume.
Sasa nini kinachokufanya ukae kanisani? Wewe unatakiwa uwe msikitini. Kama unaamini Yesu ni mtume na Mwenyezi Mungu ni mmoja, wewe unatakiwa tukupe jina uanze kuswali.
Amna mpaka nije kujipanga na tutaongea na nyinyi kwa muda utakao kuja.
Nini peponi?
Hivi kati ya Muhammad na Mungu yupi mkubwa ambaye labda nyinyi mnamtanguliza mbele?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, nakukaribisheni sana katika channel hii mwipendayo, na hiki ni kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kagu. Sehemu ni katika sehemu ya Nyarubanda katika Kigoma katika nchi ya Tanzania, na hapa tunaendelea na dawa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Uislamu unazidi kueleweka, na hapa tu karibu hapa unaingia katika boda ya nchi ya Burundi, na vile vile huko pia dawa imefika alhamdulillah. Kwa hivyo tuko hapa ili kusemezana na ndugu zetu katika Adam, ili tusemezane tuweze kuelewa maandiko ama tusemezane kuhusiana na imani mbalimbali na tujifunze kutoka kwa ndugu zetu nao wajifunze kutoka kwetu inshallah. Hapa tunaanza kwa kujuana. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria Kaguo, natokea Nairobi na ni Muislamu. Sasa ni vyema tukajuana kwa majina alafu na imani zetu, na nitaanza na huyu aliyoko karibu nami mkono wa kuume.
Naam.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe.
Iwe na wewe pia.
Amina. Tuambie jina lako.
Naitwa kwa jina maarufu naitwa Ndali Manjo wa Nyaruboza.
Nda?
Ndali Manjo wa Nyaruboza.
Wacha nishike Manjo. Manjo naona ni rahisi kwangu kushika. Na wewe ni mtu wa imani gani?
Mtu wa imani wa Anglikana.
Mwangilikana. Asante sana. Na rafiki yetu
Naitwa Moshi Hassani
Mosha Hasani.
Nzezwa.
Hasani, Muislamu.
Ndio.
Safi kabisa. Haya, ngoja tuende hapa na hawa pia tujuane juane. Wala msiogope. Sasa sijui nitaanza na nani. Wacha nianze hapa. Mbona umepotea rafiki yangu?
Nguo kama tukavue nguo, unaona kama hizi nguo ni
Ah, nguo uko sawa kabisa. Uko sawa. Upo sawa kabisa. Njoo. Upo sawa. Upo sawa. Tuambie tu jina lako na dini yako.
Mimi kwa majina naitwa Gervas Edison, dini yangu ni dini ya Mkristo.
Mkristo.
Yes.
Alafu unapendeza, naona umepiga, mnasema kibargashea sijui nini.
Hapa tupo job tu faza, ndio maana tukavaa hivi. So unajua maisha ya kijijini lazima tukabebe mananasi, mafurushi ya maparachichi pale. Kwa ndio maana tupo hivi faza.
Ndio.
Yes.
Hasa wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Mimi dini ya Uislamu sijui chochote tu, hapa nimevaa tu kama kiwakishi labda kama kwenye vumbi mabarabarani humo.
Sema kweli, eti hujui chochote kabisa?
Yes, yani sijui chochote faza. Labda kusema labda mtu akinisalimia wala salamu alaykum na wa alaykum salam labda.
Unaelewa nini maana assalamu alaikum?
Maana yake ni kama salamu tu hiyo. Ndio maana naelewaga hivyo kama mtu akikwambia salamu alaykum mimi naitikia wa alaykum salam.
Haya, assalamu alaikum ni lugha ya Kiarabu. Je, kwa Kiswahili unafikiri anamaanisha nini?
Kwa Kiswahili hapo wenyewe faza. Hapo nimechemka hapo.
Asante sana. Haya, ukisikia assalamu alaikum anakuambia amani iwe kwako ama iwe nawe. Na unatakiwa umwambie wa alaikum salam, manake nawe. Naona mtakia amani ile ile nawe pia.
Nawe pia. Nawe pia.
Sasa kwa kuwa unasema hujui mengi, naomba utazame pale, usiogope, naona uko vizuri. Alafu nyinyi waoga sana nyinyi naona. Naomba uulize swali kuhusiana na imani ya Kiislamu, labda kuna kitu naona Waislamu wanafanya ambacho hujakielewa vizuri, au ungependa kuwa Muislamu.
Mimi dini ya Kiislamu huwa naipenda sana, sema tu shida tu labda unawezekana labda ukiingia kwenye dini ambayo sio kwako, nyumbani wanaweza kukutenga. Kwa ndio maana tu tunategemea kwamba tufuatie tu dini letu kama zamani toka utotoni kwetu mpaka saizi.
Hiyo ya Ukristo.
Yes.
Kwa hivyo unahofia kwamba ukiwa Muislamu hata kama utakuwa umeiona haki, unahofia kwamba wazazi watakutenga au jamaa zako.
Yes, maana yake watajua kama yani huwataki au yani umewasusa maana yake hapo.
Sio kususa. Wewe unaonaje iwapo utaona haki kwamba Uislamu ni dini ya haki ukafuata, Mwenyezi Mungu aende akulipe pepo ama paradiso, Au uamue sitaki haki, nitafuata jamaa zangu ili niende motoni. Unaweza chagua ipi?
Yaani kwamba bado sijaelewa.
Nakuuliza hivi. Yaani wewe ushaona ukweli labda kwamba Uislamu ni dini ya haki. Lakini pia mkono huu mwingine unaweka kwenye mizani unasema, nikiwa Muislamu jamaa zangu watanitenga. Kwa hivyo wewe unaona afadhali uache hii ya kwenda peponi ya kufuata Uislamu, ufuate jamaa zako uende motoni.
Hapo haiwezekani, na mimi siwezi kufuata moto nikiwa nauona upo nchi kavu hapo.
Huwa unasoma Biblia,
Biblia siku moja moja.
lakini ukiwekewa hivi unajua kusoma.
Yes.
Naomba nikuoneshe andiko moja katika kitabu cha Mathayo, maana naona wewe unaipenda familia yako sana na ni vizuri. Sio vibaya kupenda familia, sio vibaya. Mjiandae na maswali naja hapo.
Ngoja kwanza na huyu ndugu yangu aje kwanza.
Nani huyu? Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo tusome andiko. Njoo. Njoo tusome andiko. Pia njoo usikilizie, ukikaa mbali utapataje faida? Njoo msikize. Tusikize maneno ya Yesu. Huyu anasema, yeye anasema kwamba changamoto akiwa Muislamu anahofia kutengwa na jamaa zake. Naomba nisomeeni kitabu cha Mathayo. Nani msomaji mzuri?
Mpe huyo hapo.
Wewe hapo. Wanakuita nani?
Musa.
Musa Muislamu? Okay. Soma hapa.
35.
35 inasemaje? Aha. Anza hapa juu.
Wapi? 34. 34.
Hapa 34 tunashuka pole pole tu.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Huyu ni Yesu huyu. Anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuleta amani
Huu ni upanga si
duniani. La, nimeleta nini? Hebu rudia tena, rudia tena.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Bali huu upanga ni wa kazi gani?
upanga.
Endelea.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na baadaye
Na babaye.
na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu.
Ndio. Ndio. Kumbe Yesu amekuja kufitinisha mtu na babake au binti na mamake na mkwe na mkwe mtu. Endelea.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu. Na tena adui za mtu ni kina nani?
Wale si wale wa nyumbani mwake siki.
Yeah.
Wale wa nyumbani mwake.
Yeah.
Yule wa nyumbani mwake.
Swali liko kwako maana ni Biblia inasomwa hapa. Kumbe adui za mtu ni kina nani?
Adui za mtu manake
Kwa mujibu wa maandiko ya Yesu
mandumani wake siki
ni watu wa nyumbani mwake. Haya, hebu malizia.
Apendaye babu au mama
Apendaye baba au mama
kuliko mimi
kuliko mimi Yesu
hanistahili.
hanistahili. Kwa hivyo inatakiwa umpende Yesu sana, sio kwamba unasema mimi nampenda babangu sana au mamangu, unamchukia Yesu. Wewe ukisema unampenda Yesu inabidi umfuate Yesu. Umenielewa?
Ana shida.
Hivi unafikiri Yesu alikuwa mtu wa dini gani?
Yesu Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
Unasemaje Musa?
Muislamu. Alikuwa Muislamu.
Na wewe ulisema Ndari.
Ndali na
Wewe unafikiri Yesu mtu wa dini gani?
Yesu alikuwa mtume
Ni mtume, cheo chake utume. Vipi imani yake? Alikuwa mtu wa imani gani? Muislamu, Mkristo, Baniani?
Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Aha. Kwa nini unafikiri Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu ni kwa sababu ya kuwa amekuja kuokoa watu waliopotea wenye dhambi.
Ndio maana unamuita Mkristo.
Amna, ndio maana anaitwa Yesu mtume.
Mtume Yesu. Aha, na sisi Waislamu vile vile tunaamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika Qur'an inaitwa Isa, Nabii Isa. Umewahi kusikia Nabii Isa?
Nasikia.
Ama kuna rafiki yote unamjua anaitwa Isa?
Yupo.
Yupo. Isa manake ni Yesu, ndio huyo mtume Yesu. Umewahi kusikia Mkristo anajiita Yesu?
Hamna. Bado sija.
Kwa nini?
Hapo sijui.
Kwa hiyo Yesu afu ni mtume.
Yesu ni mtume.
Kwa wote tunamwabudu Mungu mmoja.
Inatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tumwamini kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Wacha tusome katika kitabu cha Yohana.
Yohana 17 17:3, mstari wa 3. Hebu asomee
Anza hapa namba 3 au
hapa 3.
3. Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiliza, uzima wa milele ndio huu umekuja hapa kwenu Nyarubanda.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli. Na umjue nani?
Hapo bado sijaelewa kwanza.
Rudia tena.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na
Hapo hapo kwanza. Kwa hivyo uzima wa milele ni kumjua Mwenyezi Mungu kwamba ni wa kweli, ni mmoja wa pekee na wa nini?
wa kweli
Na kweli.
Umeshika hapo lakini?
Eh?
Umeshika vizuri ama turudie?
Nashika vizuri hivi.
Haya, na nani?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu,
Na Mungu.
Kwa hivyo ukishajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndio ukisikia pale katika ile spika katika msikiti huu la ilaha illallah, umekusikia?
Huwa nasikia.
Maana yake hakuna mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu aliyetuumba sote. Sio kwamba kuna kijimungu fulani sanamu imewekwa mle. Hapana, ni Mwenyezi Mungu aliye juu, muumba wa vyote. Umeelewa mpaka hapo?
Nishaelewa.
Kisha uamini kwamba huyu Yesu alitumwa na nani?
na Mungu
Na Mungu.
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Wa Mungu.
Ndio hivyo. Una swali ungependa kuuliza?
Hapo sina swali lolote.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Yes.
Kweli?
Ndio.
Fanya hivi, nikusilimishe. Kidole cha shahada, fanya namna hii nikusilimishe. Na uwe serious kabisa kwamba ukisilimu utaanza kufanya ibada msikitini, sawa?
Sasa hapo wazee wangu bila kuwashirikisha hapo utanielewa.
Wazee, unataka kwenda kwa wazee? Hata kwenda kuuliza wazee, hata kwenda kuomba ruhusa.
Labda mpaka uombe ruhusa kwamba bana, mimi nataka kuwa Muislamu.
Mpaka moyo wako ukubali. Unasikia?
Mimi moyo wangu upo tayari, sema tu wale wazee sasa mpaka wakubali.
Unaogopa wazee.
Yes.
Sasa nyumbani ni wapi?
Nyumbani mbali kidogo.
Mbali.
Yes.
Siwapigie simu ambie mimi nimeonelea tu kuwa Muislamu.
Kwa haraka haraka hivyo hawezi kunielewa.
Kaa ufikirie, kaa ufikirie. Ngoja ni na uko na swali ungependa kuuliza?
Swali kidogo, labda swali langu linahusu kwamba labda nyie ni waandishi wa habari wa ITV aidha ni watu wa aina gani?
Hapana, sisi ni watu wa kueleza tu Uislamu, kusemezana na watu mitaani, kule mashinani. Tunasemezana tu, kufundishana. Ukienda YouTube unaandika tu Straight Path Dawah, unapata mawaidha mengi tu.
Sawa. Kingine ninachouliza labda kuna utengano wa madhehebu aidha wa madini kwa upande wa Kristo na upande wa Islamu. Hapo Mungu aliweka utenganisho au ni watu tu binafsi ambao wameamua kufanya hivyo?
Ni watu tu wameamua kutengana, ila Mwenyezi Mungu alichagua dini moja tu ambayo inaitwa Uislamu. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya 19, Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Nyinyi Waislamu mlioko hapa, mko na tafsiri ya Qur'ani msikitini? Ya? Hamna? Aya.
Labda lingine tu niongezee, labda unisaidie, labda kama shehe. Kwa mfano kama Muislamu aolewe kwenye Wakristo, ni kwa nini Waislamu hawachukui mahari kwenye Wakristo? Shida ni nini?
Yaani Muislamu
Aolewe na Mkristo.
hakuna ndoa kama hiyo kwanza. Yaani Muislamu akaolewa na Mkristo, hiyo hairuhusiwi.
Ndio. Hairuhusiwi. Lakini Mkristo iko halali kuolewa kama Muislamu.
Anasilimu, anaolewa.
Anaolewa. Ila mahari zinatolewa.
Anapewa yule mwanamke, ndiye ni haki yake kupewa mahari.
Hapo nimeelewa.
Wewe umeoa?
Nimeshaoa.
Umeoa Muislamu ama Mkristo?
Nimeoa Mkristo.
Si uwe Muislamu na wewe pia.
Si mpaka niwe mpaka nije kusilimu.
Uwe kama mimi.
Mpaka nije kusilimu.
Si uwe Muislamu, kuwa Muislamu yani.
Mpaka nije kusilimu, nije nisilimu. Maana yake pale nimekuwa nimevunja ndoa ya Kikristo. Nimekuja kwenye ndoa nyingine mbili. Kwa hiyo lazima kwenye Wakristo hakuna ndoa mbili.
Ona sasa sijakwambia kwamba uoe kwa sasa. Mimi nakwambia uingie katika dini ya Uislamu.
Hapo ni mpaka nipewe mwongozo na vigezo labda kwamba ambavyo nikiingia kwenye Uislamu labda faida ni hii, nikitoka kwenye Wakristo labda nimetoka kwa sababu hizi. Labda hapo nielekeze labda.
Kitu cha kwanza, ukiwa Muislamu, Mwenyezi Mungu ameahidi Waislamu wote kwamba wataingia peponi. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 43 aya 68, Mwenyezi Mungu anasema waja wangu waliokuwa wazuri walioziamini aya zetu, yani Qur'ani, wakatenda mambo mazuri, vitendo vizuri, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi huko bustanini, wao pamoja na wake zao, waende huko wakapate raha.
Lingine labda nikuulize.
Umeelewa?
Muislamu nani Mkristo akichinja nani kwa mfano mbuzi, kuku, ni kwa sababu zipi au kwa aina gani? Kwa sababu Muislamu haitumii wakati na yeye anaamini kama Yesu ni mtume wa Mungu.
Sasa kwani Mkristo akichinja ndo Yesu anaingilia wapi?
Hapo na maana nazungumzia kwa sababu wewe umesema kwamba Yesu kwenye Waislamu nasema ni Nabii Isa. Na sisi Waislamu na sisi Wakristo tunasema kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Hapo na sasa nataka unifafanulie kwenye pande hizo mbili.
Sawa. Sasa sisi tunaposema kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tunajifunza pia kwa Yesu na tunasema ni Muislamu mwenzetu. Sasa nyinyi hamumfuati Yesu.
Sawa, hapo sasa ndio nataka sasa nipe vielezo na kuelekea.
Unaona? Hamumfuati Yesu nyinyi. Kwa mfano Yesu alikuwa anaabudu, anasujudu. Unajua maana ya kusujudu?
Ndio, nikupiga magoti.
Eh?
Nikupiga magoti.
Muislamu mmoja hapa, naomba Muislamu njoo kakaangu. Wewe ni Muislamu?
Yeah.
Wanakuita nani?
Abduli.
Abduli. Abduli, hebu tuonyeshe kusujudu ni kufanyaje yani? Unaweza ukafanya kwa vitendo tukaona. Hapo hapo. Asante sana. Hiyo ndio kusujudu. Yaani kuweka uso wako chini. Chini. Na ukisoma katika Qur'ani, manabii walikuwa wanamsujudia Mwenyezi Mungu, wanamwabudu yeye peke yake. Ukisoma katika Biblia, vile vile manabii wote walikuwa wanamsujudia nani? Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye peke yake. Yesu vivyo hivyo. Si umesikia Yesu alikuwa anamuomba Mungu?
Ndio, alikuwa anamuomba Mungu.
Wangapi?
Wangapi? Mmoja.
Mmoja. Na wana mchukulia Yesu kama, kuna watu wanasema Yesu ni Mungu wa Kristo.
Sio kweli.
Wewe uamini?
Mimi siamini.
Basi wewe, ha?
Yesu ni mtume. Yesu ni mtume.
Sasa nini kinachokufanya ukae kanisani? Wewe unatakiwa uwe msikitini. Kama unaamini Yesu ni mtume na Mwenyezi Mungu ni mmoja, wewe unatakiwa tukupe jina uanze kuswali.
Amna mpaka nije kujipanga hata tutaongea na nyie kwa muda utakao kuja mbele.
Asante. Nani ako na swali angependa kuuliza? Wameamuaje? Waende kauliza wazazi eh?
Mpaka nikauliza wazazi.
Kaka, ulikuwa unasaga unga? Mashaallah, tulieni hapo. Ngoja niongee na huyu rafiki yangu hapa. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Asante sana.
Asante, karibu sana. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu dini yangu. Tuambie jina lako na dini yako.
Mimi naitwa Hashimu Hamisi Rumana. Hashimu Hamisi Rumana.
Huyu ni Muislamu bila shaka.
Mimi ni Muislamu.
Asante sana. Na mzee wangu, naomba nikusalimie. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amina.
Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Salvatore Elias.
Elias. Majina hapa kwenu kidogo magumu kushika, lakini wacha tukuite Elias. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Hapana, mimi sijui.
Ungependa kujifunza?
Nipende kujifunza
Yaani kwa sababu hujui, ungependa kujifunza ujue chochote.
ili
Angalau nawe pia uungane nasi uwe Muislamu mwenzetu, maana tunapenda watu waje kwenye dini yetu.
eti pakiwa kwamba penyewe kuna utofauti gani sasa labda na dini ya Kikristo.
Kwa sababu Uislamu tunafundishwa manake ni unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na unakuwa unamwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja tu asiyekuwa na mshirika. Alafu Mwenyezi Mungu ukimwabudu amekuahidi kwamba atakuingiza paradiso ama bustanini peponi.
Hivi kati ya Muhammad na Mungu yupi mkubwa ambaye labda nyinyi mnamtanguliza mbele?
Ni Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu kwetu.
Ila sasa kwa upande wangu naamini kuwa Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu mimi. Ninamwamini 100 kwa 100.
Kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Na huyu Yesu alikuwa dini gani?
Yeye alikuja kuokoa wanadamu, siwezi kujua kwamba alikuwa ni dini gani. Ndiyo.
Sisi Waislamu hatukatai kwamba Yesu kaja kuokoa wanadamu. Isipokuwa alipokuja alisema, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 15:24, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo tunajua Yesu alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Hilo Waislamu wanakubali kabisa.
Wanakubali.
Wanakubali. Sasa mimi nashangaa tunaposema Yesu ni Muislamu mwenzetu, Na tunaona Wakristo wanasema wanampenda Yesu, yani Muislamu mwenzetu, na hawaji msikitini kama Yesu. Hapo ndio tunashangaa. Wewe unampenda Yesu, ni mwokozi wako, lakini Yesu anafanya ibada msikitini, alafu wewe sijui unafanyia wapi?
Hivi lile kanisa alikuwa kisali yeye au alikuwa kiabudia yeye? Maana tulikuwa tunikisikia kwamba alikuwa ni sijui ni msikiti wa sinagogi, sijui ni msikiti, sijui ni kanisa gani, hata sijui.
Yaani Biblia inasema alikuwa anafanya ibada kwenye sinagogi na kwenye mahekalu. Kisha hekalu la Nabii Suleimani ambalo ni msikiti unaitwa Aksa huko kule Yerusalemu. Biblia inatuambia sinagogi manake msikiti wa Wayahudi, ndio hapo unapoelekea, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya ibada yake msikitini kama vile Biblia ilivyotuambia. Hasa hapo ndio tunajiuliza, kwa nini nyinyi hamfanyi msikitini kama Yesu?
Mimi siwezi kujua kwa sababu mimi sio msomi wa Biblia sana, kwamba labda nimepekua na nikagundua kwamba ni wapi tunapoweza kukosea. Ndio.
Asante. Sasa mimi nakualika na kukaribisha msikitini, na vile vile nikusihi kwamba pia hiyo Biblia uisome vizuri, na utakuja kuona kwamba Yesu alikuwa anafanya ibada kama Waislamu. Alifundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja, anayestahili kuabudiwa, anayestahili kutegemewa, ndiye huyo mmoja peke yake. Umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Asante sana Bwana Eliasi.
Na.
Ama ungependa kuwa Muislamu mara moja hapa?
Hapana.
Sasa na wewe pia unataka kwenda kuuliza wazee wako?
Mimi kwa umri huu hapana, sina haja ya kumuuliza mzazi.
Maamuzi ni yako, si ndio?
Maamuzi ni yangu mimi.
Asante. Kwa hivyo kuanzia leo, yani nilichokifanya mimi ni kukuanzishia tu, na wewe ufanye bidii, ujifunze, ujue Uislamu ni nini sana sana, sawa?
Aya, aya.
Asante sana. Ngoja nimalizie na huyu hapa. Naomba tuambie jina lako na dini yako.
Naitwa Msagarusi.
Musa. Muislamu.
Amna Mkristo.
Musa Mkristo. Okay. Unajua nini kuhusu imani ya Kiislamu?
Sijui lolote.
Asante. Na unajua nini kuhusu Ukristo?
Swali gumu kwangu.
Ya?
Swali gumu.
Swali gumu, lakini wewe ni Mkristo. Aha. Wewe ni Mkristo kwa kuwa ulipata wazazi wako ni Wakristo. Tunakualika uwe Muislamu.
Asante.
Uende ufikirie fikirie, ama uende uongee na wazazi.
Sawa, haina shida.
Hujawahi kufikiri hata siku moja uingie hata msikitini?
Hamna.
Hujawahi hata siku moja kuingia msikitini?
Msikiti nishawahi kuingia.
Wakati wa Ramadhani,
Hamna.
wakati wa Idi.
Hamna. Kuna kitu tu nilikuwa nimefuata ndani.
Uliona kukoje huko ndani?
Pako pazuri tu, pa kawaida tu.
Uliona Waislamu wakifanya ibada?
Hamna.
Wewe hata hujui wanafanya fanyaje?
Hamna.
Basi nani Musa? Ulisema Musa? Huyo mtembeze msikitini. Umuonyeshe vipi Waislamu wakiwa msikitini wanafanya ibada vipi? Kama Yesu yani. Unasikia eh? Utembezwe msikitini na pia unakaribishwa uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu unabaki na jina lako Musa. Sawa?
Haina shida.
Uliza swali kuhusu dini ya Uislamu.
Sina swali.
Una swali? Na hutaki kuuliza swali sababu unasema hujui sana. Lakini umepokea mwaliko.
Nimeupokea.
Amepokea mwaliko. Nani ako na swali hapo tukimalizia malizia? Nani huyo? Amani ya Mungu uwe pamoja nawe.
Salama.
Unaitwa nani brother?
Miraji Muhammad.
Miraji. Huyu ni Muislamu. Naona Waislamu mko wengi na hapa kuna Wakristo ambao wanasema hawajawahi hata siku moja kuingia msikitini. Kwa nini hamualiki msikitini wakatembea mle?
Kualika inawezekana, ila sasa kuna sababu zinaweza zikatokea kwa za msingi. Unaweza ukamwambia bwana, tunaweza tukafika msikitini tukasali, anaweza akakupa majibu ambayo sio sahihi. Japokuwa kwa dini yetu kupokea majibu yoyote ile ni swala la kawaida.
Yaani nafikiri changamoto kubwa ambayo inawafanya Wakristo kutokuja kutembea msikitini gani?
Kwa hapo changamoto hizo siwezi nikazijua kwa kweli.
Wewe mwenyewe umewahi kwenda kanisani?
Kanisani huwaga naendaga.
Unaenda kuabudu?
Hata kutembea tutembea tembea tu au kuangalia kama ni kitu fulani kinafanyika pale.
Asante sana. Pia sio vibaya mnawaalika na wao wanakuja msikitini. Unawafanyia dawa, au sio? Nani mwingine ako na swali? Una swali?
Ha?
Tushachemka faza.
Umechemka? Naona hawa ni watu wazuri tu, isipokuwa kidogo naona vitabu hamna, hawajasoma soma vitabu.
Hata vipeperushi.
Vitabu vidogo vidogo, mngetupa hata vile vitabu vidogo vidogo tulikuwa tunajifunza vitu mbalimbali.
Naam. Ndio. Tutafanya mpango. Nafikiri shekhe amesikia kwamba hapa kunahitajika vipeperushi na vitabu vidogo vidogo watu waweze kujifunza. Inshallah nitatumana. Naam.
Kwani utofauti wa Islamu na Kristo ni haya majumba ya kuabudia au ni nini?
Ni imani.
Ni imani. Kwa imani ya Kristo na imani ya Kiislamu tofauti hapo kwa wapi?
Imani ya Kiislamu inasimamia katika la ilaha illa Allah. Alafu kwa sasa hivi shahada yetu tunamaliza kwa kusema Muhammada Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini marafiki zetu wa Kristo wana itikadi tofauti, wanasema hawaamini Mtume Muhammad kwanza, na katika swala la uungu wanafundisha utatu, kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Umewahi kusikia?
Wanasikia. Afu kingine nilikuwa nauliza hivi.
Kwanza hapo umeelewa?
Nimeelewa.
Yaani hapo ndo msingi, ndo tunaanzia hapo. Alafu kuna vitendo vingine vingi wanafanya ambavyo viko kwenye maandiko. Kwa mfano Christmas. Unajua Christmas manake nini?
Christmas. Amna, huwa nasikia tu lakini na huwa naona lakini sijui maana yake nini.
Nani Mkristo tuambie Christmas? Wewe umerudi. Unasherehekea Christmas?
Mimi Krismasi nasherehekea lakini sijui maana yake faza.
Hujui manake nini?
Sijawahi kuifuatilia hata kidogo.
Kwa hivyo hujui ni nini?
Yes.
Christmas.
Sema kweli.
Ala kweli faza. Kweli.
Ngoja nimuulize huyu Musa. Musa, Christmas manake nini?
Christmas ni siku ya kusherehekea.
Mnasherehekea nini?
Ni kuzaliwa kwa Yesu.
Huwa nasikia sijui kuzaliwa kwa Yesu.
Sijui ndo kuzaliwa.
Brother, amani. Amani kabisa.
Sana sana.
Jina lako?
Naitwa Musa.
Kila mtu hapa ni Musa. Musa Muislamu au Musa Mkristo?
Muislamu.
Muislamu. Wanafikiri Christmas manake nini?
Kwa kweli sijui, najua kwamba ni kama sikukuu fulani hivi.
Hata usikii nani, yani Christmas wanaitakidi kwamba ni kuzaliwa kwa Nabii Isa, Yesu, lakini hawasemi kwamba Yesu mwana wa Mariamu, wanasema Yesu mwana wa Mungu. Umeelewa? Kwa hivyo unaposherehekea kwamba Mungu amezaa, utakuwa umepingana na Qur'an ambayo inasema lam yalid.
Damu ya kuna kufu.
Wewe ulisilimu au umezaliwa katika dini?
Nani mi wazazi walisilimu.
Wazazi walisilimu. Baada ya wazazi kusilimu ukawafuata. Ulienda madrasa.
Hamna.
Kwa hivyo hujasoma.
Sijasoma, wamesilimu majuzi tu.
Juzi juzi tu. Kama muda gani?
Kama miezi 5.
Wazazi wa huyu walisilimu miezi 5 iliyopita, lakini hajaanza madrasa. Na wewe uanze kusoma dini, sawa?
Lakini nikawa na swali.
Unasali.
Kuna vitu huwa navisikia au naviona, vitu ambavyo wanafanya Wakristo, viongozi wa dini ya Kristo kama mapadi, huwa naona wamevaa kama kanzu, kwao nashinda kuelewa.
Maana katika Biblia makuhani walikuwa wanavaa hivyo hivyo. Sasa wao wanachukulia na wao ndo makuhani wa sasa hivi. Ukisoma katika kitabu cha Walawi 16:4, Nabii Harun anaelezewa jinsi ya kuvaa kanzu, kofia, mshipi, suruali ya kitani, anaambiwa hayo ndo mavazi matakatifu. Umeelewa?
Nimeelewa, lakini yani kitu kinachonitatiza, kwa nini dini ya Kiislamu viongozi au Muislamu yote anavaa kanzu, alafu viongozi wa Kristo wanavaa kanzu peke yao, alafu waumini wenyewe hawavai?
Sisi Waislamu tunavaa kama suna ya mitume na manabii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa alikuwa anavaa kanzu. Sawa? Kwa hivyo Muislamu anajifananisha na mtume wake. Kina Yesu na wengineo pia ni mitume wa Kiislamu. Kwa hivyo tunajifananisha na wao. Wewe naona umevaa nguo ya Manchester City, kwa sababu wewe unapenda timu fulani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ama hupendi hii timu?
Naipenda.
Hata mkipigwa magoli si bado unakomaa tu.
Nakomaa hivyo hivyo kwa sababu naipenda.
Sababu unapenda. Na wewe ukimpenda mtume utataka kuishi kama mtume, sawa? Alafu kanzu ni vazi la kujistiri, unajistiri vizuri, hakuna kuonyesha uchi. Umenielewa?
Swali langu, yani swali hivyo hivi. Kwa nini viongozi wa Kristo wanavaaga?
Ni kwa sababu nimekuelewa. Viongozi wa Kikristo wanavaa kanzu kwa sababu wanajua ni vazi la kidini.
Wao wanachukulia ule uongozi kwamba wao ndo wanawapeleka wengine peponi. Wao wanavaa, lakini hawahimizi wengine kuvaa. Isipokuwa mimi nakotoka kuna baadhi ya madhehebu wanavaa kanzu kila mtu. Muumini, kiongozi na ni Wakristo.
Kwa maandiko ya Kristo anasema viongozi tuvae kanzu, waumini wasivae kanzu.
Haijakataza mtu kuvaa kanzu. Mtu yeyote anaweza kuvaa.
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo wenyewe sasa, kwa nini wenyewe viongozi wanavaa kanzu afu waumini wavae?
Sasa wao labda tuwaulize kwa nini wao hawataki kuvaa kanzu, viongozi wao wanavaa. Nani atatujibia? Huyu hapa. Huyu anasema hajui chochote huyu. Lakini ana nani yule? Ngoja nimsalimie. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Amina.
Tuambie jina lako.
Bernard.
Bernard. Bernard, kuna mtu anauliza pale kwa nini Wakristo hamvai kanzu wakati viongozi wenu wanavaa kanzu?
Hapo kwanza zile sio kanzu. Yaani zile sio kanzu kwanza ni yale ni majoho Majoho.
Ni majoho ama ni gauni? Wewe unasoma Biblia?
Wa nanili wa
Wewe huwa unaisoma?
amna mimi sisomagi, sema naendaga kanisani tu mara moja moja.
Okay. Na ukienda kanisani unajisomea ama unasomewa?
Najisomeaga
Hebu tupe andiko moja tu ambalo nakumbuka katika Biblia.
katika Biblia. Yaani andiko. Yaani andiko, yani
Nitajie amri 10 kwa utaratibu, alafu nitakupa zawadi.
amri 10 za Mungu. Sizikumbukagi zote hizo.
Uzikumbuki? Kwa hivyo zawadi na kutoka hivi hivi.
Sema labda baadhi tu, lakini amri 10 zote za Mungu hizo kusema nizitaje zote hivi, hakuzikumbuka siwezi.
Unakumbuka ngapi?
Sijui ni ngapi, lakini nazikumbuka kumbuka baadhi tu.
Asante. Ungependa kuwa Muislamu?
Nani mimi? Kwa sasa hivi mi sipo tayari yani kama kubadilisha dini yani, kwa sababu mi dini yangu ni Kristo hivyo hivyo.
Uislamu manake unyenyekevu. Ukisikia mtu kasilimu manake kasalimu. Anasalimu nini? Amri kwa Mwenyezi Mungu. Ndio anaitwa Muislamu. Anatakiwa awe mtu mzuri ambaye amenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Yaani manake unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Nini maana ya Ukristo?
Ukristo. Yaani nini maana ya Ukristo? Yaani Ukristo yani sawa.
Maana wewe Mkristo, eh?
Ukristo yani mi naweza nikasema hivi, Ukristo. Sijui bana, sijui yani nitamkeje yani huo Ukristo eti maana yake ni nini?
Yaani kwa mfano ukiniambia hujui maana ya Ukristo, ni kama nimekukuta pale kuna basi linabeba abiria. Nikuulize, ulisema Bernard. Nikuulize Bernard, unaelekea wapi? Uniambie ai, sijui. Na ile basi linaelekea wapi? Yenyewe sijui. Yaani utakuwa unanieleza nini?
Hapo hamna chochote kile yani. Sababu wewe hujui unapoenda basi hujui linaelekea wapi, sasa unaondokaje ondokaje?
Sasa nawe niambie upoje ndani ya Ukristo na hujui maana ya Ukristo na hujui unaelekea wapi?
Ukristo. Yaani mi Ukristo maana yake naweza nikasema hivi, maana ya Ukristo. Ukristo maana yake bana, hapo vinanichanganya.
Bwana, mimi nakukaribisha uwe Muislamu, ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, na ukiingia pale msikitini utakuwa unafanya ibada kama Yesu. Utakuwa unamsujudia Mwenyezi Mungu na muabudu yeye peke yake.
Sawa.
Mwaliko wangu umeupokea?
Ndio. Haya.
Haya, inshallah, inshallah. Nafikiri tumeelewana. Na nyinyi mliopata ujumbe huu mfupi kwamba Uislamu manake unyenyekevu, muwafikishie na wengine, si ndio? Na pia msiogope kwenda kuuliza maswali msikitini. Na ukiuliza uliza Qur'ani inasemaje. Mtu asikupe maneno ya kichwa, sawa? Mfuatilie Qur'ani inasemaje. Mwenyezi Mungu anataka tufanye nini? Kwa nini tumeumbwa? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani ametuumba sisi wanadamu tumwabudu yeye peke yake. Kazi ni ibada, sawa?
Ndio.
Wewe unaabudu.
Mimi hamna.
Sasa unaona unapata hasara.
Hamna.
Unajua mwanadamu asipomwabudu Mwenyezi Mungu atakuwa hana manufaa yote hapa ulimwenguni. Unaelewa hilo?
Ndio.
Yaani mwanadamu asipomwabudu Mwenyezi Mungu atakuwa hana nini?
Hana faida yani.
Hana faida. Utakuwa umeshindwa hata na mbuzi. Unaona mbuzi?
Mbuzi akichinjwa tunapata kitoweo, ngozi inatengeneza viatu au ngoma, si ndio?
Ndio.
Lakini wewe kwa mfano saa hii hata wakikuchinja unaweza toa ngozi?
Amna.
Utakuwa na faida gani?
Amna. Ali.
Hamna, unaona? Kwa hivyo wewe unatakiwa upate faida kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, ili baada ya hapa maisha haya duniani aende akulipe pepo, sawa? Asante sana. Hivi ukisilimu unaona ungependa kuitwa nani?
Mimi nikisilimu kama Juma fresh.
Juma Freshi. Unaonaje usilimu saa hii brother?
Kwa sasa hivi yani mpaka nijinanili nijipange pange, lakini maamuzi ya chapchapo hamna.
Asante sana. Kwa hivyo hapa naona kila mmoja anasema kwanza akae afikirie fikirie, na ndio vizuri, lakini usipoteze muda, hujui kesho ikoje na hujui mambo yatakuwa vipi. Inshallah kufikia hapa mimi sina la ziada, mpendwa mtazamaji. Hapa ni Nyarubanda. Ukitoka Kigoma mjini unaelekea Manyovu kwenye boda ya Tanzania na Burundi. Inshallah sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.